Ndio.
Samahani mkuu, tumesikia kuna taarifa ambazo zimetokea huko mkoani Mbeya za kuporomoka kwa mlima katika kata Itezi, bonde la Uyole.
Ndio.
Sasa nikasema nipate angalau uthibitisho kutoka kwenu kama taarifa hizi ni za kweli pia.
Sawa. Ya, taarifa hizi ni za kweli. Majira ya saa 12 hivi asubuhi, kutokana na mvua zilizonyesha jana na usiku wa leo, huo mlima wa Itezi uliweza kuporomoka na kufanya lile tope likaanza kutiririka, na bahati mbaya kuna mto unaitwa mto Makunguru ukaendelea kulisomba hilo tope na likaenda likaanza kuharibu nyumba za watu. Lakini bahati nzuri, kwa sababu tayari kulikuwa kumesha kucha, na bahati nzuri leo kwa Jumapili watu wanajiandaa kwenda makanisani. Kwa hiyo waliweza kuona vile tope linavyoporomoka, basi waliweza kutoana na kutoa baadhi ya vifaa vya ndani. Kwa hiyo mpaka muda huu tunaoongea, lilo tope limeweza kuharibu nyumba zipatazo 17 na shule moja ya binafsi, shule ya msingi ya binafsi inaitwa Generation, naye imeharibiwa sehemu ya mabweni, kwani wanalala wanafunzi wa boarding. Mabweni yameharibiwa yote na tuseme na madarasa imebaki kama darasa moja na ofisi.
Kuna madhara yoyote ambayo yametokea aidha kwa binadamu ama mifugo katika eneo hilo?
Kwa kweli madhara kwa binadamu, hakuna madhara yote kwa binadamu yaliyotokea, isipokuwa kuna ng'ombe kama wanne hivi wale wameweza kusombwa na ile tope, na kwa hali hiyo tunasadiki watakuwa wamepoteza maisha.
Kuna tahadhari gani mpaka sasa hivi ambazo jeshi la polisi limetoa kwa wananchi wa eneo hilo?
Tulichowatahadharisha wananchi wote wa maeneo hayo, hasa kitongoji hicho, wote waondoke na watoe vile vitu muhimu, wasije wakapata madhara, kwa sababu udongo au hilo tope kuna wakati linasimama, kuna wakati maji yakisha liloanisha sana linaanza kuondoka, na linapoondoka linasambaa, sio kwamba linaondoka kupata barabara au kupata huo mto, linatambaa. Kwa hiyo huwezi kusema labda tuliwekee mfereji, sababu linakuja kubwa au jingi, kwa hiyo linasambaa. Kwa hiyo hatua tuliofanya hapo, kamati ya ulinzi na usalama ilikuwepo na mwenyekiti wake ambaye ni mkuu wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilikuwepo. Kwa hiyo tulichokifanya, mwenyekiti kabisa wa hicho kitongoji ameweza kuzungukia nyumba zote na kuwatangazia pamoja na diwani aliyokuwepo. Na sisi kama jeshi la polisi tulijiridhisha kwamba watu kwenye hizo nyumba wameondoka.
Hivyo kuna makazi maalum ambayo yametengwa kwa ajili yao.
Bahati nzuri inavyoonekana wana jamaa zao wengi, kwa tunaona wakati bado tuko hapo, wanaita magari, wanasomba mizigo yao, wanaondoka. Kwa hiyo mpaka mimi naondoka hapo hapakuwa na mtu ambaye amesema hana pa kujihifadhi, ila ni hizo kaya 17 zote na wala wamepata sehemu za kujihifadhi, hawajaonyesha kwamba waombe labda msaada kutoka serikalini.
Naam, shukrani sana, ni kushukuru sana mkuu.
Asante sana na kushukuru. Ni tuendelee kuwaelimisha tu wananchi kutojenga karibu na mito, kwa sababu kwanza hizi nyumba ambazo zimebomolewa nyingi ni zile ambazo zilikuwa ziko karibu na huo mto Makunguru, ambao ndio baada ya tope hilo huu mlima kubomoka au kuporomoka likasombwa na hayo maji na kuanza kuwa hizo nyumba. Lakini nyumba ambazo ziko mbali kidogo bado ziko salama, tuseme ziko salama japo kuwa maji yameanza kuingia, ziko salama. Kwa hiyo tutahadharisha wananchi kujenga karibu na mito, alafu la pili kujenga mabondeni, sababu hata jana maeneo hayo ya Isyesye watu ambao wamejenga mabondeni, jana nyumba zilizungukwa na maji karibu nyumba kama 5 hivi, japo kuwa na zenyewe hazikuwa na madhara, sababu kwa mvua ilikuwa inanyesha mchana na watu walivyoona maji yanaanza kujaa waliweza kuondoka au kutengenezea mitaro ya maji yale kuondoka. Lakini madhara hayo yanatokana na wao kujenga kwenye mabonde zaidi, ndio yaliyopelekea hilo. Lakini la pili ambalo tunashauri kwenye hiyo milima au miteremko ya milima, wananchi wasikate sana miti, kwa sababu pale wananchi wamekuwa wanafanya shughuli za kilimo. Sasa inachoonekana labda kutokana na Kutokuwepo kwa miti, udongo ule umekuwa loose au tuseme umeachiana, haujashikamana sana, ndio maana ulipoloana na mvua ukaporomoka.
Na asante sana mkuu.
Asante sana, nikutakie majukumu mema na Jumapili njema.
Asante nawe pia.